Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa nje kwa Roho wa Bwana
Huyu ni Ezekieli akiwa nje, akiwa mahali kama amezingirwa ama amefungwa. Mkono wa Bwana ukakuja na ukamtoa.
na kuniweka katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa tele.
Akapelekwa katika bonde moja mahali jangwani, kulikuwa kumejaa mifupa mikavu. Bwana asifiwe.
Akanipitisha pande zote kwenye hiyo mifupa,
Mungu akapitisha Ezekieli kona zote mahali zile mifupa ziko,
nami nikaona mifupa mingi sana
naye akaona mifupa mingi ndani ya ile bonde.
ndani ya lile bonde,
Bwana asifiwe. Watu wenye tuko na wao wengi siku ya leo, mtu anatembea bado kwa barabara but ni dry. Unaona bado ako na ako uhai na anapumua, lakini mifupa. Geukia mwenzako mwambie ni wewe unaongeleshwa. Bwana asifiwe. Ezekieli mahali alikuwa ni sauti tu, lakini mkono wa Bwana ukamjia, ukampeleka mahali bondeni, kamwangalia, angalia hizi vitu zote, angalia hizi ni mifupa mikavu, alafu
mifupa iliyokuwa imekauka sana.
mifupa iliyokuwa imekauka sana.
Akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi?
Akaulizwa, mwanadamu, mifupa hii? Hebu anza kujiuliza, juu nimeishi nikiwa nimekaa kama mifupa mikavu, mimi naweza kuishi? Tagaukiuze kumwĩra ũguo nĩ ũrataingĩtũra hana ũguo ndariĩ, kazi haisongi, kila kitu imesimama, sina ndoa, sina watoto, sina njia, sina mwelekeo, mimi nakaa mifupa mikavu. Unaona kama nitaishi? Jamhuri yetu. Ezekieli kwa kuamini kwake, Mungu akaanza kwanza kupima faith ya mtu anaitwa Ezekiel. Bwana asifiwe. Leo asubuhi Mungu anataka kuona wewe faith yako imefika wapi. Umedidimia, umelala, hujielewi ama umechoka. Juu kuna watu wanasemanga niĩ ndikũhoya rĩngĩ nĩndĩranogire. Niĩ ndũragĩthaka ndĩhingĩte ndikũhinga rĩngĩ. Niĩ ona ndanina na mũgambo mwaka ũcio ũrathirire last year. Na Ngai anjĩrire nĩ ũka December, no na rĩu rĩrĩa aroka. He is the same God today, tomorrow and forever. Ndagacenjia na ndagarũrũkaga. Abraham alipokaa miaka ile yote alikaa, hakuwahi kuwa na tashwishi. Maana Mungu alimwambia bado nakuja, mwaka mmoja unaisha, bado nakuja, miaka 10 inaisha, bado nakuja, 50 inaisha, bado nakuja mpaka 90. Imagine. Praise God. Na wewe miaka 2 ikiisha unasema kuna gutikoragwo Ngai, ona kanitha ĩyo ndigacoka gũthiĩ rĩngĩ, ona andũ acio matirĩ mahoya mahoyaga, kuna gutikoragwo Ngai. Bwana asifiwe. Tauri ũcio ũngĩ, wewe unajiamini leo?
Nikajibu,
Nikajibu. Huyu ni Ezekieli sasa kajibu.
E Bwana Mwenyezi,
Ewe Bwana Mwenyezi, wewe peke yako wajua.
wewe peke yako wajua.
Bwana asifiwe. Yaani hata kama utakuja uombewe, Mungu ndiye anajua atakutimizia lini, sio sisi. Hata uende wapi, uzunguke maombi wapi, Mungu ndiye anajua ni lini atakufungulia. Bwana asifiwe. Unaweza hata kosa kufunga na kufanya hizo vitu zote, baki aseme ni leo ni siku yako, maana kuna mtu alikula kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Kuna mchungaji mmoja alikuwa padri mzuri sana, hata alikuwa father. Wakati mmoja akakufa na akaenda mbinguni. Alipofika mbinguni akapatana na mtu alikuwa taxi driver kama my friend hapa. Alipopatana nao pale tu kitabu ilikuwa imesimama pale kwa mlango, mtu anasomewa kadri na vile alikuwa anafanya duniani. Father akasomewa, akaambiwa ulipokuwa unasimama ni watu wangapi walikuwa wanalala kanisa? Anasema ni wengi, ni wengi. So wewe kwanza kaa pale. Huyu taxi driver alipoingia akapewa taji kubwa sana na akaambiwa wewe kaa pale, hata hakuulizwa swali, wanaseparatiwa.
Yaani ilikuwa inakimbia 200. Kwa hivyo ni zile gari zinaendanga zikiinama, unainama ukiamka. So kila mtu alikuwa anaenda, "Oi Mwathani tuiguire tha, oi Ngai, oi Jehova Ngai." Na hata tukifika tunasema, "Hey, thank you Jesus, tumefika." Kwa hivyo wale watu walikuwa wanatoka kwa ile gari, kila mtu alikuwa anatoka kama ameamini, ametoka kama ako uhai. Walikuwa wanapelekwa kwa maombi, yani ya lazima. Maombi ya juu hiyo gari ile speed inatoka nayo hapo. Uambiwe hao watu watarudi, utasema hapana. Lakini dereva alikuwa anaambia, "Funga mshipi, wacha tuombe." But mkianza safari ianze kuinama, ikiamka, ikiinama, ikiamka, ũrathiĩ ũkĩhoya, "Oi Ngai wĩtĩkĩre tũkinye we." Mwakinya ũkarũgama kwa, "Oi thank you Ngai." Alafu niangalie kama itachukua watu wengi, watu wengine. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, ile kazi unafanya kwa hii dunia ndio itakulipa katika kila kitu. Na Mungu ndiye anajua wakati wake. Ati Ezekieli aliambiwa aje?
Ndipo akaniambia,
Ndipo Mungu akaniambia, itabirie hizi mifupa na uiambie.
itabirie mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu,
Inua mkono uanze kujitabiria sasa. Enyi mifupa mikavu. Tuendelee.
enyi mifupa mikavu,
Enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana.
sikieni neno la Bwana.
Hiyo kazi haisikii, pia sikia neno la Bwana. Hiyo boma haisikii, pia sikia neno la Bwana. Yaani cha lazima. Bwana asifiwe.
Hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo kwa hii mifupa, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Amesema. Bwana asifiwe. Nitatia pumzi. Yaani wale watu wanatembea lakini hawapo. Watu wanaamka asubuhi lakini hawapo. Watu wanaingia kwa kazi lakini hawapo. Wewe ndio unaongeleshwa asubuhi ya leo. Ati nitaitia pumzi thĩinĩ wa mahĩndĩ maku. Mwathani agocwo. Hebu rudia tena hapo.
Ndipo akaniambia, itabirie mifupa hii na uiambie,
Ndipo akaniambia, itabirie mifupa ile uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana.
enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana.
Ni nani anaongea? Nani anakuongelesha? Nani anakutabiria? Anatumia kinywa cha nabii. Bwana asifiwe. Akamwambia aje?
Nitatia pumzi ndani yenu,
Nitatia pumzi leo siku ya kufufuka kwa Kristo ndani yenu, nanyi mtaishi.
nanyi mtaishi.
Bwana asifiwe. Atĩ na inyuĩ nĩ mũgwĩka atĩa? Na inyuĩ nĩ mũgwĩka atĩa? Wĩra wanyu nĩ ũgwĩka atĩa? Maũndũ manyu nĩ megwĩka atĩa? Irathimo cianyu nĩ igwĩka atĩa? No ũrauga. Bwana asifiwe. Aliamsha tu mtu anaitwa Ezekiel, amtumie tu ndiposa kazi yake iendelee, iendelee. Vile vile tu alitumia Yesu Kristo ndio wewe uokolewe.
Nitawawekea mishipa, nami nitaifanya nyama
Nitawawekea mishipa nami nitaifanya nyama ije juu yenu
ije juu yenu na kuwafunika kwa ngozi.
na kuwafunika kwa ngozi. Nuraria. Bwana asifiwe. Yaani mahali unaona unayumbayumba, unatiwa nyama zingine. Mahali unaona hausimami, unawekwa pumzi. Bwana asifiwe. Mahali unaonekana kama uko na ugumu, mambo inalainika. Lakini kwa ule ameamini.
Nitatia pumzi ndani yenu,
Nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtakuwa hai.
nanyi mtakuwa hai.
Kama ulikuwa umekufa, sema nimefufuka leo. Kama maisha yangu ilikuwa imekufa, imefufuka leo. Kama mambo zangu za nyumba yangu zilikuwa zimekufa, zimefufuka leo, katika jina la Yesu.
Ndipo mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana.
Bwana. Na ndienda gukira hau. Bwana asifiwe. Praise God. Mifupa mikavu. Yaani ina maana umeishi kwa madawa. Ina maana umeishi kwa kuhangaika. Ina maana umeishi kwa kufutafutwa kazi. Ina maana umeishi kwa kulialia ndoa ndoa hapa na pale. Ina maana vitu zako Mchana, ina maana favor ilikuondokea. Wewe ndiye Mungu ameongelesha asubuhi ya leo kwamba mifupa mikavu imerudi uhai. Bwana asifiwe. Ukitoka hapa siku ya leo, hutarudi nyuma kimaisha tena. Utasimama wima, maana leo umepewa pumzi mpya. Inawezekana kuna vitu ulilaaniwa nazo, kuna maneno na mateso ziliingiwa ndani yako, kuna vikwazo ziliwekwa baina ya vitu kadhaa. Ukijaribu hakuna njia. Wewe ndiye Mungu anaongelesha. Bwana asifiwe. Ati kwenye utaenda, kenye utafanya na zile mambo unatamani utaziona katika jina la Yesu. Ukiteremka katika hiyo kitabu inasemanga ya kwamba Ezekieli akiwa hapo, mifupa zikiwa zimekuwa kona kona, zikaanza kukuja pamoja. Bwana asifiwe. Kĩrĩa gĩaku kĩrorĩte ũmũthĩ nĩ kĩarahũke. Kĩrĩa gĩaku kĩraiyĩtwo ũmũthĩ nĩ kĩarahũke. Kũrĩa guothe ũrathimagĩrwo gĩkeno ũmũthĩ ndũgũthimĩrwo rĩngĩ. Kũrĩa ũramomoreirwo thingo ũmũthĩ Ngai nĩaraciaka rĩngĩ. Kũrĩa maũndũ maku marakwamĩte ũmũthĩ Ngai nĩaramarahũra. Na we ndũgũkua, nĩũgũtũũra muoyo, na ndũgũthĩnĩka tondũ Ngai nĩakwendete. Arise and shine. Bwana asifiwe. Kila kitu iko kwa mkono